Mtazamaji wa VOP TV, leo hii tumefunga safari moja kwa moja kuelekea afisi kuu ya Chama cha Mapinduzi Zanzibar Kisiwandui. Kulikoni? Fuatilia mwanzo mpaka mwisho. Hii ni VOP TV na mimi ni Raia. Mtazamaji wa VOP TV, kama nilivyokuambia awali, leo hii niko katika afisi kuu ya Chama cha Mapinduzi Kisiwandui, na tutazungumza mambo mbalimbali kuhusiana na Chama cha Mapinduzi na kuelekea uchaguzi wa mwaka 2025. Nipo na Mheshimiwa Mbeto ama Hamisi Mbeto wa Chama cha Mapinduzi Mwenezi. Karibu.
Asante sana ndugu mtangazaji, karibuni Kisiwandui, karibuni kwenye ofisi yangu hapa Kisiwandui na kusikilizeni ujio wenu.
Kwa vile watazamaji wanataka kujua wewe ni nani na katika Chama cha Mapinduzi ukoje katika harakati zako.
Kama nilivyotangulia kunitambulisha, majina yangu naitwa Hamisi Mbeto Hamisi, ni katibu wa kamati maalum ya Halmashauri Kuu ya Taifa, idara ya Itikadi, Uenezi na Mafunzo NEC, ninaofanyia kazi zangu hapa Zanzibar. Hapo kwa ufupi ni katibu mwenezi wa Zanzibar.
Okay. Katibu mwenezi wa Chama cha Mapinduzi. Kwa mimi hapa nataka kukuita Mbeto kwa sababu ndio jina ambalo linatumika sana, maarufu sana.
Maarufu sana.
Haya, Chama cha Mapinduzi ni chama ambacho kina historia kubwa sana na katika Chama cha Mapinduzi kimekuwa na kimeunganishwa na vyama viwili ambacho ni chama cha Afro Shirazi Party na chama cha TANU.
Ndio.
Na kwa nini umeelekea kuviunganisha vyama hivi viwili mpaka kikapatikana hicho Chama cha Mapinduzi?
Kwa maana hiyo, kwa mujibu wa maelezo yako ndugu mwandishi, unataka kujua historia fupi ya CCM. CCM ni chama kilichozaliwa mwaka tarehe 5 mwezi wa pili mwaka 1977 kwenye uwanja wa Amani pale Zanzibar. Lakini chama hichi kimetokana na historia ndefu kidogo. Kimetokana na vyama viwili, chama cha TANU na chama cha ASP. Na hiyo ASP kwa hapa Zanzibar ilitokana na vyama pia, lakini kipindi hicho tulikuwa tuiti vyama, tulikuwa tunaita association. Kulikuwa na Africa Association, kulikuwa inaitwa AA, na kulikuwa na Shirazi Association. Africa Association ilizaliwa mwaka 1930 mpaka na 34, na hii ndio ilikuwa ya mwanzo kabla haijazaliwa Shirazi Association. Baadaye, unajua historia ya Zanzibar kidogo tofauti na bara. Huku sisi tuligaika kwa kwenye classes zile tabaka. Sasa ndani ya Africa Association, Waafrika wa visiwa hivi wenye asili ya Shirazi wakachochewa na watawala, ikabidi wamebuke kutoka katika Africa Association hiyo AA. Maana Africa Association ilikuwa inajulikana kama watu wenye asili ya bara, ndio ilikuwa hiyo AA, Africa Association. Mwaka 1938 ikaundwa Shirazi Association. Sasa tukawa na Africa Association na Shirazi Association. Tumekwenda mpaka mwaka 1955. Sasa hapo baada ya vita vya pili vya dunia, sasa zile association, maana kulikuwa kuna Arabic Association, Shirazi Association, Hindu Association, Komori Association. Sasa baada ya vita vya pili vya dunia, hizi associations zikabadilika, zikawa muundo wa vyama vya kisiasa kutoka kwenye vyama vya kijamii. Nakumbuka hawa ZNP, Zanzibar National Party, walikuwa sana wanaungwa mkono na Arabic Association, kundi kubwa, wakaunda chama chao cha ZNP ambacho chini ya mwenyekiti wake Al-Muhsin Barwa. Mwaka 1955 ikazaliwa hicho ZNP. Mwaka 1957 sasa ndio ikazaliwa Afro Shirazi. Sasa wakaungana tena, wakarudi tena baina Shirazi Association na Africa Association, Tukapata ASP, Africa Shirazi Party kwa kirefu chake, au tunaita Afro Shirazi Party. Baada ya hapo tukaenda kwenye uchaguzi wa mwanzo wa vyama vingi, kama mnakumbuka, uchaguzi huu ule wa 57, ambao uchaguzi huu ulikuwa na viti 6. Tulikuwa na viti vya kaskazini Pemba kimoja, kusini Pemba, tukawa na kaskazini Unguja, kusini Unguja na huku mjini na jimbo la Ng'ambo. Kipindi hicho sitaki kutoa historia hiyo, tunakuja kwenye CCM na kuleteni vizuri mkaijua historia ya CCM. Sasa baada ya vyama hivyo ASP na kule sasa ukaana hivyo hivyo AA, ambao kule AA ilizaliwa mwaka 1930 na 56 kule bara, lakini TANU ikaja kuzaliwa mwaka 1955, kama mnakumbuka nyinyi. Sasa kule wenzetu walikuwa wanagombania ukombozi, kwa sababu ilikuwa ni kitu kimoja, walikuwa hawana matabaka bara, walikuwa wamepigana na Mwingereza ili kupata uhuru wao. Walikuwa na AA ilikuwa inashughulika sana mambo ya leba, wafanyakazi na nini. Baadaye sasa TANU ndio ikazaliwa ili kuja kwa chama cha kisiasa sasa cha kugombania uhuru. Na harakati hizi ziliendeshwa na vyama vyetu kwa upande wa Zanzibar, ikiendeshwa na ASP mpaka tukafanya mapinduzi mwaka 64. Na kule TANU ikafanikiwa kupata uhuru mwaka 1961. Tukawa sasa tuna vyama hivi vyetu viwili vimepata uhuru. Zanzibar iko ASP ambayo ilizaliwa mwaka 1957 na kule 55 ikawa kuna TANU. Tukaendelea na hali hiyo kuendesha serikali. Tulipofika mwaka 1964 tukafanya union, muungano wa kiserikali baina ya serikali ya ASP ambayo ni chama chake tawala na kule serikali ya TANU inaongozwa na Mzee Nyerere kwa upande wa Tanganyika, kwa upande wa Zanzibar ikiongozwa na Sheikh Abeid Amani Karume. Tukafanya muungano 64. Tukaenda na hali hiyo, tukawa sasa tuna serikali ya Jamhuri ya Muungano, lakini inapofika wakati wa kumtafuta mgombea wa urais ama rais wa Jamhuri ya Muungano, unaitishwa mkutano mkuu wa TANU na mkutano mkuu wa ASP. Tunakutana ndio tunachagua rais wa Jamhuri ya Muungano. Nakumbuka mara ya mwisho Mwalimu Nyerere anateuliwa kuwa rais wa Jamhuri ya Muungano baada ya kumalizika ule uchaguzi wa kumpendekeza Mwalimu Nyerere ndio jina pekee atakayesimama kuwa rais wa Jamhuri ya Muungano, na Sheikh Aboud Jumbe Mwinyi kwa makamu wake hapo Mzee Karume alikuwa akishafariki 72. Mwalimu Nyerere akatoa hotuba akasema hivi, napenda kumnukuu kwamba Tanzania imekuwa ni taifa moja, ni vyema tukawa na chama kimoja chenye nguvu, chama ambacho kitachoweza kutimiza matakwa na malengo ya Watanzania wote. Na kipindi kile tukaja na chama kushika hatamu, yani chama kuisimamia serikali. Haitokuwa busara ikawa tuna vyama viwili. Baada ya kumalizika wazo lile, hotuba ile ya Mwalimu Nyerere, vikaanza kukaa vikao vya ASP na TANU kwa pamoja kujadili sasa, kama tumeweza kufanya muungano wa serikali, kwa nini sasa tusifanye muungano wa vyama vyetu, ili tuna chama kimoja Tanzania kitakachokuwa na nguvu, kitachoweza kuisimamia serikali vizuri. Basi tukakubaliana, ukafanyika mkutano, na nakumbuka ikaanza sasa, ikaundwa kamati hapo chini ya Mzee Thabit Kombo na Mzee Kingunge. Ikabidi sasa ikaanza kupita kuchukua maoni ya wanachama wa ASP watano katika matawi bara na visiwani. 90% wakapendekeza ni vyema bora na tuunganishe vyama vyetu. Sasa yani nakumbuka ukafanyika mkutano mkuu wa pamoja wa TANU na ASP, ilikuwa tarehe 21 Januari mwaka 1977 pale Dar es Salaam. Mkutano ule ukatoka na maazimio kwamba ikifika tarehe 5 mwezi wa pili Mwaka 1977 kizaliwe chama kipya. Sasa ule ulikuwa tarehe 12, tarehe 21 Januari. Sasa baada ya kumaliza mkutano ule, ilipofika tarehe 5 sasa Februari mwaka 1977 ndio ikazaliwa CCM. Na CCM haikuzaliwa Dodoma wala haikuzaliwa Dar es Salaam, imezaliwa kwenye uwanja wa Amani. Ndio kama msikia ile tarehe historia.
Mwanzo wa historia.
Ndio maana kuna nyimbo nyingi tuliimbwa, tarehe 5 mwezi wa pili 77, ee Mungu tupe baraka, kuzaliwa kwa chama kipya, mpaka nyimbo inaenda hapo. Zikatungwa nyimbo Afro tano tunakuaga, si kama umetutandia baya, kuungana kwetu ni lazima, Afro na tano viunganishe. Mimi nilikuwa mzaliwa, sasa tulikuwa wadogo, inachezwa halaiki pale. Sasa hapo sasa ndio tukawa na historia, ikazaliwa Chama cha Mapinduzi, ikawa mwenyekiti wake wa mwanzo hayati Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, na makamu wake akawa hayati Sheikh Aboud Jumbe Mwinyi. Hiyo ndio historia fupi ilipotoka mpaka ikazaliwa CCM. Naam, mwandishi anasemaje baada hapo?
Kulingana na historia yako ambayo umetoa, umetuelezea tangu chama kilipotoka, historia yake na mambo mbalimbali, lakini tunataka kujua kulingana na historia, chama cha SSP na TANU kilikuwa kinaenzi sana wakwezi na wakulima.
Ndio.
Je, imani hii bado ipo mpaka sasa?
Mimi nadhani kwamba chama chetu kwanza kikawa na muundo ambao ni muhimu sana. Ilipozaliwa CCM pale tulikuwa na jumuiya zinafika 4. Tulikuwa na jumuiya ya UWT, tulikuwa na jumuiya ya vijana, tulikuwa na jumuiya ya wazazi ambayo tulikuwa tunaita TAPA, na tulikuwa na jumuiya ambayo ya wafanyakazi ni JUWATA. Ile ilikuwa pia ni jumuiya ya Chama cha Mapinduzi. Lakini baada ya mabadiliko kwenda mifumo hii, ikabidi sasa jumuiya ya wafanyakazi tuwaache ili wasijiinvolve na siasa, tukabaki na jumuiya zetu tatu. Lakini ni vizuri ukajua kwamba chama chetu kimeongozwa na wenyeviti wangapi. Hayo ndio ya msingi, baadaye utakuja kwenye hilo swala lako la kama chama cha wakwezi na wakulima. Tulianza na mwenyekiti Mwalimu Nyerere, tukaja na Mzee Ali Hassan Mwinyi, tukaja na Mzee Mkapa, tukaja na Jakaya Kikwete, tukaja na hayati Magufuli. Sasa hivi tuna mwenyekiti wa sita Daktari Samia Suluhu Hassan, na makamu mwenyekiti hivyo hivyo. Tulikuwa na Mzee Aboud Jumbe, akaja Mzee Mwinyi, akaja Mzee Idrisa, akaja Dr. Salmini, akaja Mzee Komando nani Simba Mtoto Karume, akaja Shein, na sasa hivi tuna Dr. Hussein. Lakini chama chetu kina muundo secretariat, tunasema ni chombo cha kufanya kazi za kila siku, na wingi huwezi kuwapata au kwa kuelezea hivyo, kwa kuwa leo mmekuja vijana nyinyi, ni vizuri mkapata hii. Chama chetu kimeongozwa na makatibu wakuu 11. Tumeanza na Pius Msekwa 77 ndio alikuwa katibu mkuu wa mwanzo wa chama. Tukaja na Rashid Mfaume Kawawa, tukaja na Horace Kulemba, tukaja na Mzee Gama, tukaja na alipotoka Gama, tukaja na Philip Mangula, tukaja na Yusuf Makamba, tukaja na Comrade nani wanamta huyu Msoma, takumbuka. Baada ya hapo tukaja na Abdulrahman Kinana, tukaja na Dr. Bashiru, tukaja na Chongolo, na sasa hivi tuna Dr. Balozi Dr. Emmanuel John Nchimbi. Sasa hao ndio makatibu wakuu waliohudumu katika chama chetu. Na kwa kweli wote wamefanya kazi vizuri sana. Wamefanya kazi vizuri sana mpaka tumefikia hapa. Sasa swala lako sasa unakuja kwamba Chama chetu kwa nini kinaitwa cha Wakwezi na Wakulima, si ndio? Hii imetokana na historia, wanachama wengi wa TANU kipindi hicho na wa ASP walikuwa ni watu wa hali za kawaida, walikuwa shughuli zao nyingi za wakwezi na wakulima, kwa sababu nchi zetu hizi zilitawaliwa, na baada ya kutawaliwa hatukupata fursa za kuwa wafanyabiashara wakubwa ama wasomi wakubwa, tukibana katika kila eneo, na tulikuwa tuna classes tabaka. Sasa tukaita wakwezi na wakulima. Sasa hapo ndio ukaona baada ya mapinduzi, baada ya shughuli mbalimbali, uhuru, ndio zikaanza kutangaza elimu bure, matibabu bure, ili sasa kuifanya jamii hii ya wakwezi na wakulima na wao wawe sehemu ya nchi yao katika mchango wa kuacha kupanda minazi tu na kulima, wawe sehemu katika kuendesha nchi yao. Sasa ndo na sisi tumeendelea kuwa ni hivyo mpaka tumefikia hapa leo, kwamba tunathamini wakwezi na wakulima, na ndio maana kwenye chama chetu kila mtu ana nafasi. Haimati wewe baba yako nani, wewe nani, uwe mkwezi na wakulima, kama una sifa ambazo sifa zetu ni rahisi tu, ambazo unaweza kuwa kiongozi. Leo mimi hapa mtoto mkwezi na wakulima ndio kiongozi, viongozi wa miongoni mwa viongozi waandamizi wa Chama cha Mapinduzi hapa Zanzibar.
Na vijana bado wanategemea sana.